Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuomba kwa ajili ya nchi, tuendelee kuomba kwa ajili ya uchaguzi ujao, lakini pia tuendelee kumsihi Mungu kwa ajili ya janga la corona, ili kwamba basi Mungu alianzisha kazi yake njema akapate kuikamilisha. Amen. Wafilipi ile sura ya kwanza ule mstari wa 6 anasema ile kazi njema ambayo Mungu ameanzisha ataikamilisha yeye. Basi Mungu na akamilishe uponyaji juu ya taifa la Tanzania, ili basi mambo mengine ambayo yamezuiliwa kwa sababu ya janga la corona, ili basi Mungu akapate kuingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kumbuka kuchukua tahadhari wewe binafsi kwa ajili ya kujikinga. Maanake endelea unapoingia pia mahali hapa, kumbuka kunawa kwa maji na sabuni. Lakini pia kumbuka ya kwamba mahali popote unapoenda kwenye mikusanyiko sehemu mbalimbali, basi kumbuka pia kuvaa barakoa, itakusaidia kwa ajili ya usalama wa afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuendelee kuomba na tuendelee kuzitunza afya zetu huko tukiendelea kumsihi Mungu ili basi na mambo mengine yaende vizuri yote. Amen. Natamani ya kwamba ifike mahali basi na shule zote zifunguliwe, lakini hali ikiwa shwari kabisa watoto wetu waende shule, si ndio eh? Na vitu vingine ambavyo vimesimama kwa sababu ya janga hilo la corona, pia basi Mungu aingilie kati, hivyo basi viweze kufunguliwa na ili mambo yawe sawa kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Uko tayari nikuletee neno? Kabisa kabisa. Tuombe. Uliyetukuka Kristo Yesu, mwaminifu na mtakatifu, asante kwa ajili ya upendo ambao unatupenda. Tuko mbele zako siku ya leo tena, mioyo yetu ikiwa wazi na tukitamani kusikia tena sauti yako ikisema nasi kwa habari ya neno lako la uzima. Ninaomba Roho Mtakatifu aliye mwalimu na akapate kutufundisha ili kwamba Mungu tukapate hayo yote ambayo umeyakusudia tuweze kuyapata kwa ajili ya ufalme wako Mungu wetu, katika jina la Yesu. Amen. Somo ambalo tunajifunza kwa habari ya kufanikiwa kiuchumi na kufikia hatua ambayo tutakuwa matajiri. Kufanikiwa kiuchumi na kufikia kwenye utajiri ambao Mungu ameukusudia kwenye maisha yako kwa ajili ya ufalme wake hapa duniani. Na tukapita kuangalia baadhi ya vitu vingi, kwa sababu ni kipengele ambacho sasa tumeenda mwezi wa pili tunajifunza jambo hilo hilo, lakini tumepita kuangalia mambo mengi jinsi gani ambavyo ni mapenzi ya Mungu tuwe matajiri. Na jambo hili nimelizungumza na huwa ninalirudia mara kwa mara. Kumbuka ya kwamba ni mapenzi ya Mungu uwe tajiri. Hebu jiambie wewe nafsi yako ya kwamba ni mapenzi ya Mungu mimi fulani niwe tajiri. Rudia tena. Rudia tena. Ninaomba hili ni jambo ambalo jitahidi kulikumbuka siku zote, ya kwamba ni mapenzi ya Mungu wewe uwe tajiri. Ni mapenzi ya Mungu mimi niwe tajiri. Na kama ni mapenzi ya Mungu wewe uwe tajiri, basi ni mapenzi ya shetani wewe uwe maskini. Ya kwamba kitu chochote ambacho ni mapenzi ya Mungu kwako katika uzuri, na kitu hicho hicho pia kwenye upande wa pili wa shetani inakuwa kinyume chake. Kama ni mapenzi ya Mungu utajirike, ni mapenzi ya shetani usitajirike. Kama Mungu ana jitihada nyingi kwa ajili ya watoto wake kuwapelekea kuwa matajiri, na shetani ana jitihada nyingi Juu yako ili kwamba usiwe tajiri. Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia tukasogea kwamba ili tuwe matajiri kuna vitu gani? Kuna faida ambayo Mungu anapata licha ya faida ya wewe ambao unapaswa kupata, lakini kuna faida ambayo Mungu anaipata kwa wewe kuwa tajiri. Hebu jiambie hayo maneno, kwa sababu watu wengi tunafikiri kuwa matajiri ni faida kwetu. Kwa hiyo na kwa sababu wakati mwingine hautamani kuipata faida hiyo, kama vile ambavyo Daudi kuna majira ambayo aliomba maombi magumu ya kwamba Mungu usinipe nini? Usinipe utajiri sana nikafanya nini? Wala usinipe nini? Umaskini sana nikafanya nini? Nikawa omba omba. Kwa hiyo akataka aina fulani ya maisha, sio ya utajiri na wala sio ya nini? Sio ya umaskini. Lakini hakujua, yamkini aliangalia upande mmoja wa faida, ya kwamba kuna faida ya wewe kuwa tajiri, lakini akuangalia upande mwingine wa Mungu, kwa sababu alipoangalia upande wake akafikiria vile vitu ambavyo yeye anaaja navyo kwenye maisha yake. Nahitaji niwe na nyumba nzuri, nahitaji niwe na vitu vizuri kwenye nyumba yangu, nahitaji niwe na gari moja la kutembelea au mawili ya kutembelea, nahitaji basi vitu vya namna hiyo, nipate fedha angalau nisije nikakosa chakula, nibaki na mwabudu Mungu aliye hai. Akaishiria hapo. Aliangalia faida za upande mmoja, hakuangalia faida, hakujua ya kwamba kuna faida ambayo Mungu anaipata kwa wewe kuwa tajiri. Kuna faida ambayo Mungu anaipata kwa wewe kuwa tajiri. Kwa hiyo kama kuna faida ambayo Mungu anaipata kwa mimi kuwa tajiri, kwa wewe kuwa tajiri, basi vivyo hivyo kuna hasara ambayo Mungu anaipata kwako wewe kutokufanikiwa kiuchumi ama kutokuwa tajiri. Hebu sema kuna hasara ambayo Mungu anaipata kwa mimi kuwa hivi nilivyo. Rudia tena. Rudia tena. Hili ni jambo ambalo liweke ndani ya moyo wako, litafakari, litakusaidia ya kwamba kama kuwa tajiri Mungu ana faida, basi wewe kuwa maskini Mungu ana nini? Ana hasara. Kuwa maskini Mungu anapata hasara kwako. Lakini pia wewe kuwa maskini Ibilisi anapata nini? Faida. Kwa hiyo kama kuna faida ambayo Ibilisi anaipata kwa ajili ya mtu kuwa maskini, basi jua kabisa ya kwamba atapambana usiku na mchana ili kwamba uwe nani? Maskini, ili apate nini? Faida. Chukulia tu mfano wa wewe binafsi, labda unafanya kazi au unafanya biashara au kuna kitu ambacho unajishughulisha nacho ambacho unatamani. Hakuna mtu anayetamani nini? Hasara. Tuko pamoja? Hakuna mtu anayetamani nini? Anayetamani hasara. Wote tunatamani faida. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kwenye kila kazi kuna nini? Kuna faida. Mungu ni Mungu anayetufundisha ili tupate nini? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda kupata hasara. Kuna watu wanaweza wakasimamishwa kazi. Kwa nini? Kwa sababu amesababishia labda kampuni nini? Hasara. Hakuna mtu ambaye anaweza akasababisha faida akafukuzwa kazi. Kristo Yesu tusaidie. Kristo Yesu tusaidie. Kwa hiyo kama sisi tu, kwa mtu ambaye anaweza akasababisha hasara, unaweza kama ni kazi anaweza akasimamishwa kazi, unaweza ukamfukuza kazi, au unaweza ukawa mkali, au unaweza ukampa ukaweka maonyo mbalimbali, au unaweza hata ukampeleka polisi kwa sababu amesababisha nini? Hasara. Sasa unafikirije ya kwamba upande wa Ibilisi ya kwamba akifanikiwa kukuzuia usifanikiwe kiuchumi, anakuwa amepata faida. Kwa hiyo atapambana sana akuzuie usifanikiwe kiuchumi ili kwamba yeye apate nini? Faida, kwa sababu hayuko tayari kupata hasara. Hebu sema, shetani hayuko tayari kupata hasara.
Rudia tena. Rudia tena. Yaani kama Mungu Baba katika Kristo Yesu halali anadumu akituombea, huko kote kutokulala na kudumu kutuombea, anadumu kutuombea kwa ajili ya nini? Ya faida, ili kuhakikisha ya kwamba hata yule mmoja asije akafanya nini? Akapotea. Ndio maana maandiko yanazungumza kwa habari ya Yesu ya kwamba alitolea mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa na kondoo ngapi? 100, si ndio? Alafu yule mmoja akafanya nini? Akawacha wale 90 ngapi? Akaenda kumtafuta na yupi? Maana yake ni nini? Mungu hataki apate hasara kwa kumpoteza mtu, na Mungu hataki hasara. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa nini? Faida. Na shetani anataka tupate, Mungu apate nini? Hasara. Kwa hiyo atapambana usiku na mchana. Atatumia nini kwenye kupambana? Tumeangalia njia mbalimbali ambazo Ibilisi anapambana nazo kwenye swala la kiuchumi. Na nilikueleza ya kwamba swala la kiuchumi ni swala nyeti, ni swala ambalo limebeba maisha. Ndio maana maandiko akasema fedha ni nini? Fedha ni za shetani. Fedha ni jawabu la mambo yote. Unahitaji fedha. Bwana Yesu atusaidie. Tunahitaji nini? Tunahitaji fedha. Unahitaji fedha. Maisha yako yanahitaji fedha. Watoto wako wanahitaji fedha. Kusoma unahitaji fedha. Kwa hiyo hakuna kitu kwenye mfumo wa maisha yako ambacho hakihitaji nini? Hakihitaji fedha. Kila kitu kinahitaji fedha. Kupiga hatua kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine kwenye maendeleo unahitaji nini? Fedha. Kwa hiyo tunahitaji fedha. Hebu jiambie kwenye nafsi yako ya kwamba mimi fulani nahitaji fedha. Na kama ukweli uhitaji fedha, haya hichi kipindi hakikuhusu. Sawa eh? Haya maombi hayafanya nini? Hayakuhusu. Mwambie jirani yako, wewe kama uhitaji fedha, haya maombi hayakuhusu. Ijapo mpaka umefika hapa umekuja kwa sababu ya nini? Ya fedha. Umetumia fedha kuja hapa. Haleluya. Haleluya. Mwingine anaweza sema fedha kivipi? Si nimetembea na mguu. Ulikula chakula ukapata nguvu ya kutembea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Ibilisi anatumia njia gani? Tukapita kuangalia mfumo wa uchawi ama roho ya uchawi inayofanya kazi ndani ya mfumo wa kifamilia. Na hii tukaiangalia kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ya kwamba kuna uchawi ambao unaweza ukafanyika mtu akazuiliwa asifanikiwe kiuchumi. Upo. Ya kwamba kuna mtu anaweza akaenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili yako ukafanyiwa uchawi usifanikiwe kiuchumi. Hapa ndipo unapofikiria unasikia kwamba labda ameiba nyota ya mtu, au amemloga mtu, amempotezea kibali mtu, amemfanyia hivi na hivi asiweze kufanikiwa kwenye eneo fulani. Kwa hiyo hilo eneo linaweza likatokezea hivyo ya kwamba mtu akafanyiwa uchawi, likachukuliwa jina la mtu likapelekwa kwa mganga, na huyo mganga akafanya uchawi, na baada ya uchawi huyo mtu asifanikiwe kupitia nguvu ya uchawi. Lakini sizungumzi kwa habari ya hiyo, japo hiyo ni moja kati ya njia ambazo zinatumika. Kwenye kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 56 utaona pale anaizungumza ya kwamba watu wanakusanyika, wanakutana sirini, wanafanya mambo sirini, wanapatana mabaya sirini, wanaangalia nyayo za mtu sirini, wanafanya uchawi kwa design hiyo. Sasa hiyo ni aina nyingine. Lakini aina nyingine ya pili ambayo naizungumza ni uchawi ambao uko kwenye mfumo ama kwenye muundo wa familia, ambao uchawi huo ulifanyika huko nyuma, wewe ukazaliwa chini ya muundo huo, lakini wewe hujawahi kwenda kwa mganga Huo uchawi utakuwa na madhara gani uliofanyika wakati wewe hujawahi kufanya uchawi? Isipokuwa unawezaje ukakwamishwa na huo uchawi wakati wewe hujafanya uchawi, lakini uchawi huo uko kwenye mfumo wa familia? Ndio hii tukapita kuangalia kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 50 na ngapi? 58 ule mstari wa 3. Anaposema ya kwamba hawa watu wamejitenga tangu kuzaliwa na wamekwisha kupotea, wakisema nini? Uongo. Sumu yao ndani yao ni sumu ya nani? Sawasawa na fira kiziwi azibai sikio lake, asiosikiliza sauti ya nani? Hebu sema azibai sikio lake. Rudia tena. Anaposema azibai sikio lake ni kama mimi na wewe, ya kwamba utamani kusikia habari za watu gani? Za kwenda kwa nani? Kwa mganga. Sawasawa na fira kiziwi azibai sikio lake, asiyetaka kusikia sauti ya uganga, lakini anafanya uganga kwa ustadi. Hautaki kwenda kwa waganga, lakini mfumo tayari ulimuingiza mtu kwenye uganga, ama tayari roho ya uganga imo ndani, ama roho ya uchawi, ama uchawi uko ndani wa huyo mtu, ndani ya huyo mtu, hata kama hajawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Bwana Yesu atusaidie. Ngoja nikupe ushuhuda wa mtu mmoja, ndani namuona yuko hapa. Kwenye mfumo wa maisha yao walipitia wakati fulani hivi, wakafanya maamuzi ndani yao, kasikia tu ndani, sasa tufanyaje ili tuweze kupata hela? Wakashauriana, akasema tujifanye waganga wa kienyeji. Wote ni wanawake wawili, tujifanye sisi ni waganga wa kienyeji, alafu tuwafanyie watu hivyo. Wakajifanya waganga wa kienyeji, wakaanza kutoa na wakaanza kupata wateja, mganga wa kienyeji wawili. Kwa hiyo watu wakaanza kuja, ambia wewe una shida gani? Anawasikiliza zile shida zao, anaongea vile ambavyo anaongea kama mganga, lakini anafanya kama kunini? Kuigiza. Alafu anasema naenda kuchukua majani fulani huko, nakata, naambia chukua, nenda. Anampa masharti, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ai, chukua hela, usiguse, eka hapo. Kwa hiyo wakawa wanafanya hivyo, wakawa wanafanya hivyo, maisha yao yakawa yanaendelea hivyo. Sasa nisikilize, si kwa jinsi ya mwilini hawajawahi kwenda kwa mganga, wamekaa wakafikiria kufanya hivyo. Siku moja nikiwa nahubiri mahali ya fulani, wakaokoka wote wawili, wakaokoka. Wakapita barabarani siku moja, wakakutana kijana mmoja akaja, yule mganga, nashukuru sana, yani nimefanikiwa. Sasa nisikilize, alifanyaje? Ni nguvu gani ambayo ilianza kufanya yale vile vitu vya kiganga na hao watu wakapata majibu yao? Sema roho. Kwa sababu kumbuka, uganga ama uchawi sio matunguri. Yaani mchawi ama roho ya uganga ama mganga au uchawi, nizungumzie uchawi, nazungumzia uchawi. Uchawi sio nini? Matunguri. Uchawi sio irizi. Uchawi sio mitishamba. Uchawi ni roho. Kwa hiyo ndani yao lile wazo lililetwa ndani kwa sababu kwenye mfumo wa kwao tayari kulikuwa kuna uchawi. Kwa hiyo ule mfumo ukaleta wazo juu ya mtu ambaye hajawahi kwenda kwenye uganga wote ama hajawahi kwenda kwa mchawi, ukaleta wazo kuwa mganga. Lile wazo lililoletwa ndani ni wazo lililoletwa na roho ya Uchawi au ya uganga. Kwa hiyo yale maelekezo kuanzia wakati huo tayari au watu ni waganga, kwa sababu ile roho imeshaanza kufanya nini? Imeshaanza kufanya kazi. Ui. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani ni sawa hivi. Sijui kama umewahi kukutokea. Umewahi kukaa labda mahali alafu ukawaza mtu anakutafuta, afu ghafla huyo mtu akafanya nini? Au wakati mwingine unaweza ukahisi ya kwamba simu inaita. Simu inaita, alafu unaenda unaifuata, alafu unakuta kweli inafanya nini? Kwenye ulimwengu wa roho mambo ya uchawi yako hivyo hivyo, ya kwamba ile roho ikishaingia, hivi vitu vingine ni nadharia tu, ya kwamba nenda kachukue jani hili hapa, mwambie hili jani ukilichanganya na kitu fulani, ukilitafuna wakati unaongea na huyo mwanamke unayemtaka, liweke tu mdomoni, anza kutafuna hivi, atakuwa anasema ndio ndio ndio. Wakati anazungumza hilo neno, tayari hilo jani nyuma yake inabeba nini? Kwa sababu hivi vyote, lete kuku, lete sijui, lete kitu fulani, lete kitu fulani, hayo yote yana mtu anatumwa ni kiambatanisho cha nini? Cha roho. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo shida yao ama jambo hilo, palikuwa pana mfumo wa roho ya uchawi ambao ilitangulia, ikaanza kuwapa maelekezo kwenye mfumo wao wa maisha ya kimwili. Sasa roho ya uchawi ama uchawi unafanya nini? Ndio maana nikakuonyesha kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13 ya kwamba uchawi ni adui wa nini? Wa haki yote. Nikisema haki yote, yani yale mambo yote mema ama ahadi za Mungu zote alizotuahidi kwenye maisha yetu. Ahadi zote za nani? Za Mungu alizokuahidi kwenye maandiko. Mungu amekuahidi nini? Muulize jirani yako, mwambie akutajie matano ambao ni haki yako. Semezana na mwenzako, hata kama amenuna, usitishiwe na kununa kwake. Hata kama anadaiwa vikoba, wewe muulize tu akupe maelekezo yote. Mambo matano. Aha. Taja moja. Uhai, amani, mafanikio, utajiri, kupendwa, haki yako, kucheka, amesha kucheka, kuheshimiwa, kufurahi, kufaulu vizuri, utakuwa kichwa wala utakuwa mkia. Shika kidevu. Kupata mke mwema. Sikuulizi, acha kukemea. Ama na vitu vingi, hivyo vyote ni nini? Ni haki yetu. Kwa hivyo vyote ni haki yetu. Kwa hiyo adui wa hivyo vyote na zaidi ya hivi ambavyo vimezungumzwa ni nani? Ni shetani kupitia nini? Uchawi. Kumbuka ya kwamba Mungu anatenda kwenye maisha yetu, lakini anatenda kumpitia nani? Nami ninaondoka, lakini sintawaacha yatima, ninaaja kwenu kwa njia gani? Kwa njia ya Roho. Sawa, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anafanya kwetu kwa kumpitia nani? Roho wake ambao tumeachiwa duniani. Tuko pamoja? Ndio maana nasema wanaoongozwa na Roho wa Kristo au ndio wana wa, anazungumza juu ya Roho. Sasa ndio maana akasema hata waacha hata utimilifu wa nini? Wa dahari. Ndio maana Yesu akawaambia kwamba imenipasa mimi niondoke. Kuna faida ambayo mnaipata nyie wanafunzi hamjui tu, ya kwamba mimi nifanye nini? Niondoke. Kwa sababu mimi nisipoondoka hamtampata huyo Roho. Kwa hiyo Roho wa Kristo ndio tuliyeachiwa. Kwa hiyo na Mungu anatenda kumpitia nani? Roho wake. Amina. Na vile vile Ibilisi anafanya, anatenda naye duniani kupitia roho.
Roho wake. Sasa roho ambayo inaizungumza ambayo anaweza akaitumia ni roho ya uchawi, ambayo kazi yake ni kugeuza, kupindua, kuharibu vile vitu ambavyo ni haki ya wana wa Mungu, vile vitu ambavyo ni haki yetu. Kwa hiyo uchawi ni adui wa haki. Uchawi ni adui wa mafanikio. Uchawi ni adui wa kujenga nyumba nzuri na kuishi wapi? Ndani yake. Ndio maana nikasema hivi ya kwamba nenda kaangalie mikoa mbalimbali ambayo inasifika kwa nini? Kwa uchawi. Hakuna nini? Hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo. Hata kama hilo eneo ni zuri kiasi gani, lakini hakuna nini? Hata kama hilo eneo chini ya ardhi ya hilo eneo kuna dhahabu, hakuna nini? Hata kama kuna mito ya maji yanapita tu hapo, lakini kama kuna uchawi, maendeleo hakuna. Hakuna maendeleo. Kwa hiyo mahali penye uchawi hamna maendeleo. Hebu sema hivyo. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Mahali ambapo kuna roho ya uchawi hakuna, kwa sababu uchawi ni adui wa maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tuko kwenye, tumejengwa chini ya mfumo huo, kwenye maisha yetu kuna mfumo wa uchawi uliingizwa kwenye muundo wa maisha yetu. Maana yake huo uchawi ama hiyo roho itapingana na maendeleo, itapingana na mafanikio, itapingana na kila jambo ambalo ni jema ambalo Mungu amefanya nini? Amekusudia. Itapingana. Itapingana. Kwa nini? Kwa sababu tu ya uchawi ni adui wa nini? Wa maendeleo. Uchawi unapindisha. Hebu nisome pale. Ni ngapi? Matendo ngapi? Tusome hapo. Tusome hapa. Ni muhimu sana hii hapa. Ikae kwetu. Ikae kwetu. Ikae kwetu. Nisome ule mstari wa 10. Anasema hivi: akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzifanya nini? Kuzipotosha njia za Mungu zilizofanya nini? Zilizonyoka. Maana yake njia zilizofanya nini? Zilizonyoka. Yaani mambo yamenyoka ya kimungu, lakini kupitia adui ambaye anazungumzwa hapo, kupitia huo uchawi unafanya nini? Unapotosha. Tuko pamoja? Unapotosha njia za Bwana zilizonyooka. Alafu anatolewa pale hukumu ya kwamba hautaweza kuona, kiu ikamwangukia, akaona giza na hakuweza kuona tena kwa muda. Kwa kitu gani ambacho nataka uone hapa? Anasema ya kwamba ni adui wa haki yote, anapotosha njia za Bwana zilizonyoka. Kwa hiyo pakiwa na mfumo wa uchawi au pakiwa na roho ya uchawi kwenye mfumo wa maisha yetu, madhara yanayotokezea ni haya ya kwamba ule uchawi ama ile roho ya uchawi iliyoko kwenye mifumo ya maisha yetu itapingana na mafanikio. Na kwa sababu shetani anataka kupata faida, hataki kupata hasara, atahusika kupitia mfumo ule wa uchawi, awe kinyume na waasi wa mfumo huo wa uchawi. Sijui mtu ananielewa kweli? Yaani hivi, ili Mungu apate faida, sawa? Mungu apate faida, analitajirisha kanisa, sawa? Narudia tena, nisikilize kwa makini. Ili Mungu apate faida, Labda faida gani? Labda faida ya watu kuja kwake ama watu kuokoka. Sawa, eh? Watoke upande wa giza waingie upande wa nani? Wa nuru. Mungu atafanyaje? Atalazimisha injili ihubiriwe. Sawa, eh? Labda injili ipelekwe wapi? Labda kuna mahali kule Masaini ndani ndani injili haijafika. Na ili injili iweze kufika kule lazima aende mhubiri. Sawa, eh? Akahubiri, akazungumza ya kwamba Yesu anaokoa, tubuni dhambi, acheni dhambi, geukeni na mafundisho mengi ili watu waache. Ili sasa huyu mhubiri aende, analazimika kufanya nini? Utahubirije pasipo mhubiri? Na utahubirije bila? Kwa hiyo atahitaji kufanya nini? Anapelekwa na roho, eh? Anapelekwa na nini? Anapelekwa na pesa, atapelekwa na gari. Gari linahitaji mafuta, atalipa nauli ili hiyo injili iende kule. Watakaohubiri injili ni watu waliookoka. Watakao support injili ni watu wenye kumwamini Kristo. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo ili Mungu apate faida, lazima kanisa ambalo ndio mwili wake, ndio utimilifu wake, aliyekamilika kwa yote katika yote. Mungu hawezi akajulikana na uweza wake kama kanisa halitafanya kitu. Ndio maana akasema kwenye Efeso 3:10, ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Ili kwa njia ya nani? Sio kwa njia ya Mungu, ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ijulikane. Kwa ili Mungu ajulikane lazima apitie kwenye kanisa. Tuko pamoja? Kwa hiyo ili Mungu apate faida atalitajirisha nini? Kanisa. Tuko pamoja? Kwa ni lazima kanisa litajirishwe. Amen. Amen. Ili shetani apate faida ni lazima kanisa lipigwe kiuchumi. Tuko pamoja? Naomba dakika hiyo, kuna mahali nataka nikuonyeshe kitu. Narudia tena. Ili Mungu apate faida, hawezi akapata faida kama kanisa lake ama kama kanisa halitafanikiwa. Ndio maana anasema na utukufu wa mwisho wa nyumba hii, kanisa lake, litakuwa kuliko utukufu wa nini? Wa mwanzo. Wakati huu tuko kwenye wakati wa mwisho, karibu na Kristo kuja kulichukua kanisa. Ibilisi anafanya kazi kwa nguvu sana kupata faida, na Mungu anafanya kazi kwa nguvu sana kupata nini? Kupata faida. Kwa hiyo moja kati ya kazi ambazo Mungu atafanya, atabidi alitajirishe kanisa ili waweze kuhubiri injili ya siku za nini? Za mwisho. Na ili Ibilisi apate faida, atamdhoofisha mtu ambaye anapaswa kuhubiri injili kwa fedha zake, atamsababishia umaskini, atamkwamisha kiuchumi, ili kwa kutokufanikiwa wewe kiuchumi, Mungu apate nini? Hasara. Kwa hiyo ule uchawi ulioko kwenye mfumo wa familia ya kwenu unaanza kuhusishwa, ama Ibilisi anautumia mfumo huo uliotangulizwa kwa ajili ya kuweka mipaka ya kutokufanikiwa wewe kiuchumi uliyeasi. Hebu sema uliyeasi. Ninaposema maana ya kuasi, umekataa kwenda kupiga magoti kwenye nini? Kwenye uchawi. Kwa hiyo atapitia kwenye mfumo ule ambao upo kwenye mfumo wa kifamilia, uchawi huo, ili kumkwamisha aswa aliye na Mungu. Na nisikilize, na Ibilisi atakachokifanya atawatajirisha waovu. Kuna mtu hajanielewa? Ibilisi atakachokifanya atawatajirisha waovu.
Mnanielewa? Mnanielewa? Ili nini? Ndio maana siku moja nikawaambia, tukienda mbele za Mungu ama tukiomba hapa, labda mmoja akawa huyu mmoja anatafuta kufanikiwa kiuchumi akajenge baa, na huyu mwingine anamuomba Mungu afanikiwe kiuchumi ili ahubiri Injili. Nenda kaangalie. Ndio hapo watu walipofikaga wakasema ya kwamba mtu akiokoka anakuwa, unafikiri ni kwa nini? Si kana kwamba Mungu si maskini, isipokuwa vita inaongezeka mara ngapi? Mara mbili zaidi. Na Ibilisi hana shida na mtu yoyote anayetaka kufanikiwa nje ya agano la Mungu, hana shida na wala hatapigana naye vita. Kwanza atamletea wateja, mpelekeni wateja wengi. Ili nini? Ili kumuonyesha hawa watu ya kwamba angalia, wewe umeokoka, mbona ufanikiwi? Angalia sisi hatujaokoka, tunafanya nini? Tunafanikiwa. Ndio hiyo hiyo kanuni ambayo pia Ibilisi anaitumia ni kueleza kwa habari ya mabinti kuolewa. Ibilisi anaweza kashawishi watu ambao mabinti ambao hawajaokoka wakaolewa, afu anasema wewe uliokoka umebaki tu, upo tu. Ili nini? Ili Ibilisi akutumie wewe kama sababu, na ili Mungu sasa akutumie wewe kama sababu, lazima usababishiwe ufanikiwe, ili waseme hakika yuko Mungu wa fulani. Bwana Yesu usaidie. Unajua maneno hayaongei zaidi ya matendo. Sawa eh? Matendo yanazungumza zaidi ya nini? Zaidi ya maneno. Watu wakiona umefanikiwa katika Kristo watasema ya kwamba Mungu huyu anafanya nini? Anafanikisha. Watu wakiona ya kwamba umeponywa kutoka kwenye ugonjwa fulani, ukisema ya kwamba jamani, Yesu ameniponya, nilikuwa nina kansa, leo nimefanya nini? Nimepona. Maana yake kwa kule kupona kwa kitendo hicho kina sauti kubwa zaidi ya maneno. Na kwenye swala la waovu kuja kwa Kristo lazima waone. Ndio maana Mungu anasema wafanyie ishara ya nini? Daudi anasema wafanyie ishara ya nini? Nani waone? Walifanya nini? Walitukuze jina la nani? Jina la Bwana. Fanya ishara ya wema, waadui zake wafanye nini? Waone. Unaweza tukawa tunatukanwa kwa sababu hatuna hela kabisa. Tunadharaulika kwa sababu hatuna nini? Hatuna hela. Unazungumza maneno mengi kumweleza Yesu wako, lakini hayaeleweki. Sasa Yesu wako ndo yuko hii, huyo Yesu ambaye unazungumza ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yake. Unaweza ukikutana na watu wenye dharau, kwambia naona hizo yebo yebo zimeisha, hebu chukua hela nenda kanunue yebo yebo. Unamueleza habari za Yesu ambaye ana kila kitu, yeye anaona kama huyu Yesu anasema fedha na dhahabu ni mali yake, alafu ameshindwa kukupatia nini? Fedha. Hata angalia mimi nilivyovaa, sawa, niko kwa shetani. Wewe fedha na dhahabu ni mali ya Yesu. Kati ya mimi na wewe nani ambaye ana hela? Kwa hiyo lazima Mungu afanye kitu. Sasa Ibilisi anawatajirisha wa kwake ili kudhoofisha akili za watu ambao wako katika Kristo Yesu, wafike mahali wachoke. Bwana Yesu atusaidie. Wewe unafikiri inakuwaje watu wanaingia kwenda kutafuta utajiri kwa Ibilisi? Wanaenda kutoa makafara kwa shetani, wanaenda kuua watoto wao. Ni nini? Wengine inawezekana walikuwa upande wa Mungu. Wakakaa, wakasubiri, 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 wakaomba, wakaambiwa mwaka kesho mwezi wa 8 utatoka. Mwaka kesho mwezi wa 8 hamna lolote. Akajifariji tena mwaka kesho mwingine, haoni majibu.
Mwisho wa yote akienda kukutana na watu ambao wamepata majibu kwa njia ya shortcut kwa Ibilisi, huyo mtu ni rahisi kufanya nini? Kuelekea wapi? Kama hana mizizi, kama akifikiria kwamba mfumo wa maisha yake ni mwisho wapi? Hapa wapi? Duniani. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Ibilisi anapigana vita na wale wote ambao ni wa Kristo, ni mali ya Kristo. Hapa anajua huyu nikimwacha akafanikiwa atasababisha wengine wamfuate Mungu. Huyu mtu tukimwachilia akapenya kiuchumi akawa tajiri, huo utajiri ambao umekusudiwa ukionekana kwenye maisha yake, huyu mtu si wengine watashawishika wamfuate huyo Mungu wake. Kwa hiyo fanya nini? Mkwamisheni, mzuieni, pigeni biashara zake, fanyeni hivi. Kwa hiyo unashangaa ya kwamba umeokoka, vitu vyako ndio vinafanya nini? Vinaharibika. Ndio maana nikakwambia kwamba tena ukianza kuomba zaidi ndio unatangaza vita. Yaani ile siku umesema ya kwamba namtaka Yesu Kristo kwenye maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tangu siku hiyo umetangaza nini? Vita. Kama ulikuwa ulindwi na Ibilisi, alikuwa kufuatilii, tangu siku hiyo utaanza kufanya nini? Utaanza kufuatiliwa. Sasa anapofuatilia, anafuatilia wapi? Nendeni, piteni mbele yake, haribuni. Anaenda kufanya nini? Anaenda kuuza kitu fulani mahali fulani, tangulieni huko, haribuni. Kwa unajikuta Ibilisi anaharibu vitu vyako, ama anakuzuia, ama maandiko yanasema sehemu nyingine kwamba anakupunguzia nini? Mwendo. Unajikuta kwamba unajikongoja kufika mahali, lakini angalia waovu wanavyofanikiwa, angalia waovu wanavyostawi, angalia wale wasiomwamini Kristo, angalia wanavyoenenda, angalia jinsi ambavyo wana magari mengi, angalia jinsi ambavyo mambo yao yanaenda vizuri, lakini kwa nini ya kwako yanaharibika? Mwangalie jirani yako, mwambie kwa sababu mimi niko kwenye agano na Ibilisi hapendi nifanikiwe. Sasa nifanyaje? Ndio maana ili uweze kupenya hapo, my friend, kumbuka ya kwamba vita ni lazima. Hebu sema vita ni lazima. Hebu rudia tena. Rudia tena. Na kwa kiwango ambavyo unazidi kuomba, unajua mpaka Ibilisi afike mahali akate tamaa aseme, "Ui, huyu nimemshindwa, mwacheni." Sio rahisi. Sio? Anaweza akafika mahali hapo, lakini sio utaki vita na shetani. Kama utaki vita na shetani, achana na Yesu. Kama utaki vita na shetani, achana na vitu ambavyo vitasababisha Mungu wako ajulikane. Lakini kama unataka Mungu wako ajulikane, huwezi ukakwepa vita. Uko pamoja? Huwezi ukakwepa nini? Mwangalie jirani yako, mwambie huwezi ukakwepa vita. Mwambie tena. Na ndio maana maandiko hayakatai ya kwamba tukiokoka hatutapigana vita, tutapigana, isipokuwa tutashinda. Amen. Kwa tutaomba, sawa, utaomba, utaomba na ibilisi ataachilia mashambulizi, lakini mwisho wa yote utashinda tu. Utashinda tu. Utashinda tu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba iandike njozi hii isomeke kama nini? Ikichelewa maana haina budi itakutokezea tu. Kama sio leo kesho. Kama sio kesho, kesho kutwa. Lakini lazima mwisho wa yote itatokezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita vya kiuchumi ambavyo ibilisi atapita kupitia mfumo wa kichawi au mfumo wa roho ya uchawi iliyoko kwenye mfumo wa kifamilia ili kukuzuia. Kwa nini umeokoka? Kwa nini umeasi? Kwa nini umeondoka kwenye njia yetu? Sasa kwa sababu umeondoka kwenye hii njia, basi hautaweza. Mzuieni huyu, watajirisheni wengine, waacheni wengine waendelee, lakini huyu mzuieni. Acha biashara za wengine zote. Mapepo ndipo yanapotumwa ya kwamba nendeni kakaeni mbele ya biashara yake. Sasa kama hujui namna ya kuomba, maana yake utajikuta ya kwamba unakuwa mlinzi kwenye biashara yako. Kuanzia asubuhi unapata wateja watatu, wanne, watano. Kwa wale ambao hawajaokoka unashangaa tu wanapita hapo kwako, wanapita. Na wengine Wanapoenda sio kana kwamba huko wamevutwa kwa uchawi. Ni ile roho inayokupinga wewe. Haitaki wewe ufanye nini? Ufanikiwe. Ili kwamba watu wengine wamtafute nani? Waitafute hiyo miungu ya huyo mtu. Inawezekana hata huyo mtu hajaenda kwa mganga, isipokuwa unafanya nini? Unapingwa tu wewe. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Au unafikiri unaweza ukapata utajiri kirahisi rahisi? Au unafikiri ya kwamba unaweza ukafanikiwa kirahisi rahisi? Kwa sababu tunazungumza hivi, wakati mwingine tunazungumza vitu vyetu viko kwenye mikono ya maadui. Ndio maana maandiko yanasema nitawarudishia miaka iliyofanya nini? Iliyoliwa. Mengine hiyo miaka iliyoliwa, chakula kiko kwenye tumbo la maadui. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya, atawapa hazina za wapi? Hizo hazina za gizani maana yake ziko katikati ya waovu. Waovu ndio wana hizo hazina. Sasa unafikiri watakuleteaje? Lazima zipigwe ushinde kwanza. Haleluya. Lazima ufanye nini? Zipigwe alafu ufanye nini? Ushinde. Alafu ukishinda sasa ndio utaweza kuteka, utaweza kurudisha. Bila kushinda, my friend, utaishi maisha hayo hayo na Mungu ataendelea kupata nini? Hasara. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. My God, my God, my God, my Jesus. Kwa jina la Yesu, piga sadaka walizotoa, piga sadaka walizotoa, piga sadaka walizotoa na ahadi walizoweka za kisadaka kwa jina la Yesu. Sadaka walizotoa, sadaka walizoahidi kwa jina la Yesu Kristo, chochote walichopeleka kwenye uchawi kwa jina la Yesu, piga sadaka zao, piga sadaka zao. Wao walitoa rushwa ya ngono kwa jina la Yesu kama sadaka kwenye madhabahu za giza kwa jina la Yesu. Walifanya chochote, walipeleka sukari, walipeleka wanyama, walipeleka kuku, mbuzi, walipeleka sukari na chochote walichotoa kwa jina la Yesu. Iwe ni sadaka ya kinywaji, iwe sadaka ya nafaka, iwe sadaka ya fedha, walipeleka kwenye madhabahu za giza ili niadibishwe. Na piga sadaka zao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Waliotaka nife, waliopanga nife, au watoto wangu wafe, kwa jina la Yesu Kristo, nageuza kwao, nageuza kwao, nageuza kwao. Waliopanga mauti ya huduma ya Adonai, kwa jina la Yesu natangaza mauti juu yao kwa jina la Yesu. Jesus. Yes. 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 My God. My Jesus. Ee Bwana, utete nao walioteta nasi, washike ngao na kigao, wasimame kutusaidia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Washike ngao na kigao, washike ngao na kigao, rako shekete, ushike ngao na kigao, wasimame utusaidie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kwa wale waliotuchimbia wavu, washike ngao na kigao, wasimame Bwana utusaidie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, wapigane nao wanaopigana nami, washike ngao na kigao, wasimame utusaidie, utoe mkuki, wapige wanaotufuatia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe pamoja wanaifuata nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya, wawe kama makapi mbele ya upepo. Malaika wa Bwana ukiwaangusha chini, njia zao iwe giza na utelezi. Malaika wa Bwana ukiwafuatia. Rabosha kataria basaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, narudisha nyuma wenye hekima ya dunia, nageuza hekima yao kwa maarifa, nageuza hekima yao kwa ujinga, na maarifa yao kwa ujinga, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jesus. Walioachilia magonjwa yarudi kwao, waliotabiri magonjwa yarudi kwao, waliosema atakufa kwa kansa irudi kwao, waliosema atakufa kwa pressure, kwa TB, kwa kisukari, kwa ukimwi irudi kwao, irudi kwao, irudi kwao, kwa jina la Yesu. Irudi kwao kwa jina la Yesu, irudi kwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Walio Kansa iwapate wao, waliotamka utasa iwapate wao, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Mabaya yote walioyaumba kwa jina la Yesu yawe sehemu ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Jesus.